Unasikia mimi nawaambia wale mandugu zangu, jameni, my friends, wacheni siasa ya bure, siasa ya ukabila. Wewe unaendesha tu ukabila kutoka asubuhi mpaka jioni. Oh, hawa hawana shares, wale wako na shares mingi, wale wako na shares kidogo. Unatuletea ukabila, unatuletea chuki, unatuletea mambo ya kugawanya Wakenya. That is not what we want. Kenya wants unity. Tuungane, tushirikiane, tufanye kazi kwa pamoja. Hii Kenya tunaweza kubadilisha na nguvu zetu, Mungu akitujalia, rasilimali tuko naye. And that is why I say this country, we have what it takes. We have the ideas, we have the vision, we have the capacity, and we have the resources to move Kenya from a third world country to a first world country. Na ndio mimi nimekuja kuwauliza watu wa Ukambani, mkubali tubadilishe nchi yetu na tubadilishe Ukambani. Mnasema tubadilishe Ukambani? Tukibadilisha Kenya tubadilishe Ukambani. Hebu nione wale wanasema tuko tayari kubadilisha Ukambani na tubadilishe Kenya pia, si namna hiyo? Na ndio mimi nimesema juzi, mimi nataka kusema kwa mkutano huu wa viongozi. Viongozi mnanisikia? Mimi nimewaambia nimekuja hii Ukambani deliberate, kwa sababu watu wa Ukambani ni watu wazuri sana. I am being honest. Kama kuna watu watatangulia mbinguni bila wengine ni watu wa Ukambani, because you are good people. Lakini ndio mimi ninasema siwezi kukubali tena watu wazuri wa Ukambani waendelee kuchezewa karata ya pata potea ya upinzani. Hapana, no, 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 hapana, hapana. Sijui kama tunaelewana. Please. Na mimi saa zingine najilaumu kwamba ningekuwa nimepanga mkutano huu mapema, pengine hatungekuwa tunaongea vile tunaongea, si ndio? Yes. Na ndio nimekuja hapa, na msidanganywe ati oh, itatokea, hakuna kitu itatokea. Sijui kama tunaelewana. Yes. Kwa sababu these other people sio makosa yao, ni vile tu hawana mpango. Yes, na hawana sera yoyote. Na hata mkiwasikiza, si watatembea hapa Ukambani? Watakuja waseme mambo tatu. Watakuja waseme one term, Kasongo na must go. Sasa nyinyi mnieleze, hata kwa miujiza, hata kwa kamote, Kasongo, one term na must go itabadilisha Kenya namna gani? Honestly, mtu agenda hana, mpango hana, sera hana, agenda hana. Lazima upange vile Kenya utueleze. Yes, vijana watapata ajira kwa njia gani? Kilimo itabadilika kwa njia gani? Masomo itaendelea kwa njia gani? Matibabu itaendelea kwa namna gani? Kenya itatokaje third world iende first world? Tukusikize. Wachana na Kasongo, sijui must go, sijui.
Hebu niseme kasi ya Kenya haiendi vizuri sababu hii serikali ya KK na broad based inajali masilahi yao wenyewe, ya viongozi wenyewe na sio ya wananchi. Tumeona mauaji ya vijana wakati vijana walitoka wakiuliza serikali iwafanyie kazi na iwe na uwazi na itoe taarifa. Accountability ni kutoa taarifa, kuelezea. Majibu ilikuwa ni risasi na mauaji. Wakati wamekuja ukumbusho ya wale walifariki 2024, imekuwa majibu ni risasi na maafa tena. Naona hatuendi vizuri, haki za kibinadamu, serikali ya KK inakeuka hizo haki, na ndivyo Wakenya wengi wamechoka na wamesema mambo ni one term. Ati mambo ni one term. Na mimi naambia Dr. William Ruto, sababu anakasirika sana na anaonyesha hasira mpaka kule Machakos ametusi watu.
Mtu akisema watu ni stupid, sasa ni kiongozi gani anaenda akiita watu stupid hadharani?
Makosa. One time.
Mimi nasema hivi, ajue one term sio matusi, ya kwamba kuchaguliwa sio title deed.
One time. Asante. Deed.
Kiti si yako ukatalie.
Asante mama.
Umepatiwa kibarua ya miaka kadhaa na wananchi, unaweza futwa asubuhi ukarudi kwako. Na mimi namwambia kama Martha Karua, mkinipatia kura zenu 2027 pia mimi nitakuwa one term.
Asante mama. Ndiyo mama.
Kwa nini?
Asante mama.
Ndivyo watu, ndivyo ni sawa, ndivyo watu waelewe uongozi sio title deed.
Hapo. Sawa, mama amesema sawa. Mama amesema sawa.
Kama uko na mambo unataka kufanyia Wakenya, miaka 5 inatosha, na ile itabaki mtu mwingine ataendesha, sababu si wewe tu umezaliwa dunia hii. Kwa hivyo Dr. William Ruto asituambie ate iko mambo amepanga. Kama umepanga mambo, harakisha umalize, ufanye nini? Sababu mambo ni one term.